Serikali imewashauri Wakenya wanaoishi Ukraine kuhamia katika mataifa mengine hadi pale watakapohakikishiwa usalama wao.
Na taarifa kutoka kwa ubalozi wa Kenya jijini Vienna, Austria, ambao umetoa tu huduma kwa Wakenya nchini Ukraine, inasema kwamba Wakenya watakaoamua kusalia nchini humo watahitajika kuchukua tahadhari za kiusalama.
Anavyoarifu mwanahabari wetu Rose Wangoi ni kwamba kuna takriban Wakenya 200 nchini Ukraine, wengi wao wakiwa ni wanafunzi.
Kufuatia hatua ya Urusi kuvamia Ukraine, Wakenya wanaoishi nchini humo kufanya kazi au kama wanafunzi wamekwama katika sehemu tofauti na kuna haja ya serikali kuchukua hatua za dharura kuwanasua. Kulingana na taarifa ya Wizara ya Mashauri ya Kigeni, kuna jumla ya Wakenya 201 nchini Ukraine, 18 wakiishi na kufanya kazi huku 183 wakiwa wanafunzi. Aidha, katibu wa Wizara ya Mashauri ya Kigeni Balozi Macharia Kamau anasema Wakenya wameshauriwa kutathmini hali halisi maeneo waliko na kuchukua tahadhari mwafaka au kujipanga kuondoka kulingana na taswira halisi ya usalama wao. Taarifa ya Wizara ya Mashauri ya Kigeni pia inasema kwa sasa kila Mkenya nchini Ukraine amethibitishwa kuwa salama. Hata hivyo, baadhi ya Wakenya wanasemekana kukwama katika maeneo ya mipaka hususan ya Poland kutokana na sababu za masharti ya visa za usafiri. Kwingineko, Wakenya waliokwama Ukraine wamekuwa wakituma jumbe za wasiwasi wao katika mitandao ya kijamii, huku wengi hasa wakiwa wanafunzi wasio na mbele wala nyuma. Kulingana na Wizara ya Kigeni, wameanza kutafuta makao mbadala ya Wakenya waliokwama katika mataifa mengine ya Umoja wa Ulaya, mbali na kuwasaidia wanaonuia kurudi nyumbani kupata mapito. Kenya haina ubalozi jijini Ukraine, ila ubalozi wa Kenya jijini Vienna, Austria ndio huhudumia Wakenya walio Ukraine. Rose Wangoi, NTV.